Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, jana tulizungumzia aya za mwanzo za sura Al-Hujurat, na sura hii yote ni malezi. Waumini wanafundishwa tabia njema, akhlaq rafia, akhlaq za hali ya juu kabisa. Na moja ilikuwa muhimu sana kama tulivyoona jana, jambo la mwanzo anidaa lilmu'minin, wito wote kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Na ziko kadha hapa, si chini ya mara sita nafikiri, ya ayyuhalladhina amanu mpaka mwisho wa surati Al-Hujurat. Enyi mlioamini, mshaamini na mshanikubali mimi ni Mola wenu, kwa hivyo chukueni maelekezo kutoka kwangu, muyafate bila kuuliza. Ndio maana yake ya ayyuhalladhina amanu. Ndio jambo linahusu viumbe vyote, ya ayuhan nas, enyi watu. Ukiamini usiamini, ujue kwamba haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, yote ni ya kweli na haki. Lakini unapokuja katika ya ayyuhalladhina amanu, daiman kuna amri nataka kuamrishwa au kuna katazo nataka kukatazwa. Kwa hivyo mkae tayari kutega sikio kwa kusikiliza yale yanayokuja katika ya ayyuhalladhina amanu. Tumeona sisi jambo la mwanzo kubwa katika sura Al-Hujurat, mwanzo jana tuliona kwamba msije mkatia leno mbele ya aya ya Qur'ani ukasema ndiyo, lakini imepitiwa na wakati. Astaghfirullah, astaghfirullah. Hakipitiwi na wakati hata kidogo. Maneno ya Mwenyezi Mungu ameyashusha haya iwe salih, yenye kufaa tokea kushuka kwake mpaka kiyama saa. Hakuna haya mambo ya zamani haya yameshapitiwa na wakati. La, abadan abadan. Ustaarabu haujaja ila baada ya nini? Kuyafuata yale yaliyokuja katika Qur'ani. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msitangulize la katika aliyosema Allah wala mtume wake. Tena wattaqullah, na mumche Mwenyezi Mungu. Inna Allah samiun alim, anasikia na anajua yote. Halafu ikaja baadaye wanafunzi wa adabu masahaba, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msipaze sauti zenu mbele ya sauti ya mtume. Mnapokuwa kwake mwe na heshima, hata kumtazama na kumtumbulia macho, basi walikuwa wanaogopa wa masahaba, hawawezi, wanainamisha vichwa vyao. Naam, na sikwambii tena kupaza sauti. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawl, wala msikae mkabishana kwa maneno, huyu kapandisha na huyu kapandisha, kila mmoja atakuonesha ndo mbabe kwa mtume. La, wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dhikum li ba'd, kama mnavyogombana wenyewe mkapazana sauti la, mnaweza mkaharibikiwa na mambo yenu yote. Antahbat amalukum wa antum la tash'urun, amali zenu zitaharibika na nyewe hamhisi. Na wale waliosikiliza maamrisho haya wakayafata, Mwenyezi Mungu anawasifu kwa kusema kwamba innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hakika wale wenye kushusha sauti zao wasipige makelele, basi hawa yaghudhuna aswatahum inda rasulillah, wanapoteremsha sauti zao wanapokuwa katika hadhari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa Mwenyezi Mungu ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala amezisafisha nyoyo zao hawa kwa kutia ucha Mungu ndani ya nyoyo zao, ikawa anatekeleza na kumwekea heshima kama ipasavyo. Hawa ndio lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wanapata maghfira, wanapata malipo mengi makubwa makubwa. Lakini wale waliokuwa wakija wakipiga kelele, imani ndogo, wanafiki. Innal ladhina yunadunaka fi min wara'i alhujurat, wale ambao wanakuita nawe huko katika nyumba ya vyumba vyako, hujurati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Surat al-Hujurat imeitwa hii kwa sababu al-Hujurat ni vyumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilivyokuwa vimegandana na msikiti wa Madina. Kwa hivyo inaitwa Hujurat, vyumba vyake, vyumba vya wakeze. Basi hapa imeitwa yunaduna min wara'i al-hujurat, nyuma ya Vyumba vyako. Nyumba za zamani si kama sasa, eh? Nyumba za zamani ukipita chini ya ukuta unasikia ndani, na yani ile stara ilikuwa ndogo sana, kwa hivyo heshima ilikuwa inatakiwa zaidi zamani. Ulaika alladhina yanadunaka min warai hujurati aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawatumii akili zao, wanajifanyia tu mambo. Naam, hawana akili. Walau annahum sabaru, lau wangelisubiri time wanazokwenda time ya qailula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza qailula, na qailula manake siesta, nap, usingizi wa jioni kidogo hivi, nusu saa, dakika 40 45. Unapitiwa na wakati siku hizi watu wanafanya kazi mpaka saa 11 12, mfululizo. Kwa hivyo usingizi wa jioni umekwisha. Zamani watu waamka alfajiri, wakishasali wala kila mmoja anakwenda kibaruani, anatafuta nini, anatafuta riziki. Zamani it's the early bird that catches the worm, nasema ndege wa alfajiri ndio anayekamata wadudu wa mwanzo. Kwa hivyo lakini siku hizi saa kazi saa 3 saa 4 mpaka jioni, usingizi wa mchana kailula hakuna. Mapumziko yalikuwa muhimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mapumziko yale yalikuwa yanampa nguvu usiku kusimama muda mrefu katika sala zake. Sasa watu wanakwenda na mkera, wanamwamsha, yunadunaka, wanakuita warai hajarat, hawakai wakafikiria kama huyu mtu ni mtume huyu, tena huyu ni mtu anapumzika sasa hivi, anataka raha, ni kumkera katika nyumba yake. Hapa sisi tuna desturi sana, watu wanaendea majumbani mwa wenzao katika time si sahihi. Mtu anakuja saa 4 za usiku, saa 3:30 za usiku, mtu mwenye kishavaa nguo za ndani, mwenyewe anataka kupumzika, anakuja ndani. Anataka kwenda kuna time hizo, ikiwa hakuna maagano kabla, mwenyewe kakwambia njoo time hizo, unakwenda saa hizo kwa nini? Time za kuzuriana jioni jioni, magharibi, kisha isha, hamna mazungumzo, hamna mazungumzo tena. Mmoja saa 3, 3:30, 4:30. Kwa hivyo si vizuri. Au kwenda time ya sasa, unajua watu wanakula, acha niingie na mimi kapate tonge na mimi. Hebu wape watu fursa, wape fursa. Kwa hivyo time za kuzuriana, time za nini hii zinajulikana, zipi time nzuri, zipi time zinachukiza. Inna alladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Lau wangelisubiri mpaka utoke ya Rasulullah, basi ingelikuwa kheri kwao. Wasubiri. Na masahaba walikuwa wanakaa, lakini Ibn Abbas na Ibn Umar wanakuja mtu katika masahaba wengine anamtaka Ibn Abbas mfano, anakuja time za mchana, ana khiari kukaa nje, hamgongei wala hamwiti, akapaka akitoka kwa ajili ya asri anakwenda ya Ibn Ammi Rasulullah, nilikuwa na swala kuhusu habari ya urithi, habari ya nini, wanakaa wanazungumza. Sasa nimekaa hapa, nimekaa na kusubiri, si ungenigongea tu mlango, ambia la. Tumefundishwa katika vizazi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam tusifanye jeuri kabisa, tuweke heshima kama ipasavyo, kama ipasavyo. Kwa hivyo hapa walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, lau ungelisubiri mpaka wewe watokee kwa ajili ya kwenda kusali asri, utakutana nao, utaeleza unachotaka kuuliza na utawaambia jawabu. Wallahu ghafurur rahim. Hata yote haya kwa sababu ni wahi mara mwanzo unashuka, na vitu hivi ndio mara mwanzo vinatokea, na makosa kama haya mengi yanatokea, na lazima Allah subhanahu wa ta'ala kwa ghufrani zake na rehma zake awasamehe, lakini kuwazindua na kuwafahamisha kama ilivyokuja katika hadithi al-ifk, hadithi ya kusingiziwa Bi Aisha, na watu wakaingia katika mazungumzo na kumsema vibaya kwamba ametenda kitendo kibaya, lakini baadaye Mwenyezi Mungu amewasamehe, wamesamehe waliofanya hivi, lakini msije mkarejea tena. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala ni Ghafur Rahim. Katika mambo mengine ambayo tunajifunza katika hii sura al-Hujurat ni hii aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba, pindipo akikujieni mpotovu, mtu fasik, akikujieni na habari yoyote, binaba'in, habari aina ba, habari yoyote, Imekuja kwa mfumo wa nakira, with indefinite article hamna the news, habari yoyote tu, with any type of news. Kwa hiyo injaakum fasiqun binaba'in, kwa habari yote wakati wote, na kutumika injaakum, pindipo, sio kwamba atakuja mtu, lakini wakati wote jitayarisheni, pindipo akija mtu na habari yoyote, basi nyie mfanye hivi. Hiyo ndio tofauti baina ya hizi kalimati hizi shartia ya sharti, yani ikifanyika hivi iwe hivi. In na idha, in na idha hutumika kwa maana moja, isipokuwa in hutegemei kutokezea, lakini pindipo kutokezea. Idha ndio nategemea kutokezea, na ikitokezea fanyeni hivi, kama ilivyokuja katika idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Itapokuja hii, yani subirini mpaka itapofika. Ikija ya Muhammad fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, msabbih muombe maghfira innahu kana tawwaba, yani time yako kurudi kwangu ni tayari. Kwa hivyo pale idha jaa imekuja nusra Mwenyezi Mungu na ushindi umekuja, wakaiteka Maka, waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mwaka 9 Hijri ka amul wufud, mwaka wa nini? Wa wageni kutoka makabila mbalimbali, watu wao wajumbe wao wanakuja kwa niaba ya umma na watu wao wanakuja kusilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuja kwa afwaja, faujun baada faujin, kundi baada kundi. Basi kifika hivyo fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Maana hii maana nini? Maana kwamba wewe ujue kwamba kazi yako ushaikamilisha, your mission is accomplished. Yasema kazi yako imekwisha tekeleza, wachie masahaba wataendelea. Katika jazira al-Arabia yote Uislamu ushaingia, makabila yote ushaingia, iliyobakia sasa khariji jazira Arabia si kazi yako. Kazi uliyofanya miaka 23 natosha. Chukua pension, wachie kina Abubakar na Umar na Uthman na Ali na masahaba wengine, wache waanze kuifunua, kuendeleza Uislamu na kufunua miji na kueneza Uislamu na kuwajusha kujuvya watu yale yaliokuwa muhimu, kwa sababu watu walikuwa katika ujahili, katika ujinga. Kwa hivyo hapa ikija injaakum, pindipo akikujieni fasiqun, mtu fasik, binaba, na habari yoyote, fatabayanu, basi mubainishe, muhakikishe, mthibitishe. Fatabayanu kwa maana neno jingine la Kiarabu fatathabbatu, fatabayanu fatathabbatu, mthibitishe, muhakikishe. Injaakum fasik, akikujeni mtu mwovu, mtu mpotofu na habari yoyote, binabain, habari yoyote, fa basi fatabayanu. Na hapa fi tabayanu, sasa hivi ukienda makortini mote wana apply system ya amri hii kwamba sasa hivi kutakuwa na kesi, mtu kaja kushtaki, watafute mashahidi upande huu na upande huu na kuhakikisha, leta uthibitisho wote, kama kuna karatasi zozote, kesi inaahirishwa na kukaliwa kikao cha pili. Lazima jaji asikize upande huu na huu, ili nini? Apate kujua ukweli kwa wapi. Sio mtu kaja kwambia wewe unataka kunikata sikio langu, unamtetea wewe, kwani unataka kumkata sikio lake? Tazama yeye kamkata mawili yule, yeye anakuja kukata moja. Kwa hivyo mtizame yule mtu kafanya kubwa zaidi kuliko aliyokuja huyo wa pili kushtaki. Kwa hivyo Waarabu wanasema dharabani wabaka sabakani washtaka, dharabani wabaka sabakani washtaka, kanipiga akalia, alafu akanitangulia kwenda kunishtaki. Kanipiga yeye akajitia kulia yeye, alafu kaenda kushtaki mimi kosa. Kwa hivyo hapa wanatakikana fatabayanu fatathabatu, mthibitishe habari yoyote ile mpaka muhakikishe ukweli wake. Kwa nini? Kwa sababu mkiwa mtafanya hivyo bila kuchunguza, mkatekeleza tu, akakufanya hivyo, ukaenda ukampiga kofi mtu au ukafanya jambo, halafu baadaye ikaja ikabainika kwamba yale yalikuwa ni uongo, si utajuta? Ndio kaja aya akasema, an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, muhakikishe kwanza ili msije mkawasibu watu kwa kutokujua, kwa ujahili, kwa ujinga, bijahalati, mkaja mkatekeleza amri yoyote kwa sababu mmeambiwa kitu cha uongo, halafu baadaye mtapokujua ukweli tena mtakuwa wenye kujuta, wale watadai haki zao kwa Mwenyezi Mungu.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa tena baada ya yale mliyofanya mnakuja kujuta yale mliyotenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwake, na kulikuwa kunahitajika muda mrefu wa miaka 23 hii, kwa sababu yeye mambo mengi ya kidunia na ya kidini na kila kitu anakafundisha yote, hajaacha kitu. Wa'lamu anna fikum rasulullah, aya hii wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathiri min al-amri la'anittum, mjue kwamba mnaye mtume pamoja nanyi. Lau kana kusikilizeni tu kwa kila jambo, basi mkipata muanaa, tabu, shida kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu hajakuachieni hivyo, akakuleteni mtume na akateremsha rehema zake. Walakin Allah hababa ilaykum al-iman, akakufanyeni imani, akaipendekeza imani katika nyoyo zenu, wazayyana, ukaipamba fi qulubikum, wazayyana fi qulubikum. Halafu baadaye hii aya inshallah tutaendelea nayo kesho. Wazayyana fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Wakati umekwisha, tasimama hapa inshallah, tutaendelea aya hii kesho, aya 7. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam.